Jamii imeshauriwa kutowaficha watoto wenye tatizo la usonji ili waweze kupata tina na kujumuika na watoto wenzao. Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na Miss Tanzania mwaka 2020 Rose Manfere katika tamasha la sinema kwa watoto wenye usonji lililoandaliwa na taasisi ya Lukiza Autism Foundation.
Hamasisha wazazi waendelee kuwatoa tu, sio kwenye sinema, ili tuweze kuwafikisha sehemu watoto wakapate kujulikana, wapate matibabu, lakini pia shule kuendelea kuencourage wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni kwao.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa taasisi ya Lukiza na daktari wa watoto wenye usonji wamesema uelewa wa jamii kuhusu tatizo la usonji kwa watoto umeongezeka hivi sasa.
Encourage wazazi wenyewe kama familia wawe wanatoka na watoto wao, kwa sababu wakishatoka katika safe setting wanapata confidence. Maana mtu sangine anaogopa kama hivi nikimpeleka mahali mtoto wangu anapiga makelele, ana act visivyo, ana mwingine anajisikia vibaya, anaamua tu kukaa na mtoto. Kwa hiyo hili lengo ni kuwapa mfano kwamba it's okay, nenda na mtoto wako nje, tembea na mtoto wako.
Uelewa wa usonji umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Nikikumbuka miaka kama 5 iliyopita, wakati tulipoanza huduma hizi za kuhudumia watoto wenye matatizo ya usonji, uelewa ulikuwa ni mdogo sana. Ulikuwa ukiongea na familia, wazazi, usonji ni kitu gani, kila mtu alikuwa ndio anasikia kwa mara yake ya kwanza. Lakini tunashukuru kutokana na juhudi kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na taasisi mbalimbali pamoja na serikali kupitia Wizara ya Afya katika kutoa elimu, imesaidia uelewa sasa hivi umekuwa ni mkubwa. Na vyombo vya habari ni washukuru pia kwa kuwa mmekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu kwa kurusha na kutangaza vipindi mbalimbali ambavyo vinahusisha na usonji.